Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari za Pendo TV zikisomwa nami Laban Shikokoti. Tukianza habari zetu kimuktasari ni kwamba muungano wa familia za Marekani na Ujerumani zimefadhili shughuli za masomo katika kaunti ya Nakuru.
Education Center. Today we had a very great function, the official opening of the constructed blocks.
Safari ya mwisho ya Rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki yaandaliwa. Wafanyabiashara kule Kathwana wagoma kulalamikia kuhamishwa kwa afisi za serikali ya kaunti.
Sasa tumekuja hapa kama wanabiashara na wakaaji wa mji wa Kathwana.
Na Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesikitika kufuatia mauaji ya raia wake. Karibu tena, unatupata moja kwa moja kutoka hapa Pendo TV. Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeingia mkataba na kampuni ya Kitenge Fest ili kuhamasisha vijana kuhusu umuhimu wa amani wakati taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 ili kuzuia vurugu katika taifa hili la Kenya.
We intend to use the youth to create a peaceful environment within our county and our country, especially during this unrest period of elections. We also want to impact the youth and teach them that peace and cohesion is the way to handle this year's elections. And we're hoping to create peace and cohesion and spread the message of togetherness in this country so we can manage to have a better election period than probably anticipated. Yeah.
We encourage this kind of investment, which goes a long way to not only producing products that will grow the organization or the enterprise, but at the same time, it is important in terms of ensuring that we promote peace and cohesion in our county.
As a county, and I know you are spreading it throughout Kenya. Therefore, I know young people are going to desist from being used by some of the politicians who use young people during election time to cause chaos.
Peace at the moment is very important as we are heading to our elections period, because without peace, education is not going to be happening in our country. So at the moment, we are here to promote peace and at the same time promote education.
And 3. Wapi makofi? Thank you so much. Thank you so much to the
Na tukisonga mbele ni kwamba familia kutoka Marekani, Ujerumani pamoja na Uropa zimekita kambi katika kaunti ya Nakuru ili kupiga jeki mfumo wa elimu katika kaunti hiyo ili kubadili mkondo wa maisha. Mwanahabari wetu Emy Adhiambo anaripoti kamili.
Wakazi wa Nakuru watafaidika baada ya shirika moja kutoka Marekani na Ujerumani kutoa msaada kwa kujenga madarasa matatu ikiwemo na hospitali kwa shule ya Live and Learn Nakuru ambayo itasaidia wanafunzi kuanzia chekechea wakiendelea na masomo yao hadi shule ya upili.
I'm Alfred Wanalo, the head teacher, Live and Learn Education Center. Today we had a very great function, the official opening of the constructed blocks, including the ECD block, the administration block, and the workshop.
Akizungumza na wakazi wa Nakuru, mwalimu mkuu Bwana Alfred Wanalo amesema kuwa wakazi wa eneo hilo watafaidika sana, maana wengi wanafunzi wanatoka kwa tabaka la chini ambao wazazi wao hawezi kujimudu kimaisha.
My name is Briek Zeiner. I'm an American living in Germany, And I am the founder and the chairwoman of Live and Learn in Kenya International, and also of the German organization Leben und Lernen in Kenya. Live and Learn in Kenya is a community. It's not just an organization that funds money. It's an organization that has built a community of Kenyans together with the community of Germans, Americans, Europeans, people actually from all over the world
Burak Zaina ambaye ni mmoja wa watu wanaotoa msaada kutoka Marekani na Ujerumani amesema kuwa kuja Kenya si kuleta msaada tu bali pia kuleta umoja wa watu na kuishi pamoja kama familia.
who are working to help make this happen here in Nakuru now. But we still have 6 workshops that need to be built, and we need help. We need help from the entire community, and we need help from the Kenyans, PP1 and PP2. We were able to dedicate the administration building with a beautiful, very modern library,
Amesisitiza akisema kuwa bado anahitaji msaidizi wa Wakenya kuungana na kujenga madarasa mengi zaidi.
2 very necessary workshops, an IT workshop, so that the world is coming to our pupils now. They'll be able to learn how to use the internet in very positive ways. And we dedicated our tailoring workshop today. And very, very special was that we dedicated a well. And this well was just built 3 weeks ago through a firm in Germany, actually an international firm that is in Germany, Hunter. And the idea that we have water in abundance here right now.
Nikiripotia Pendo TV, jina langu ni Emily Odhiambo.
Na tukisonga mbele ni kwamba bunge la kaunti ya Narok limejadili hoja kuhusu kuinua hadhi ama masomo ya mtoto katika kaunti hiyo ya Narok. Wabunge wamejadili kwa kauli moja kwamba lazima watoto watanufaika na mipango ya serikali kupitia hazina ya eneo bunge, yani CDF bursaries, wakisema kwamba watainua watoto na viwango vya elimu kiujumla. Pilot Khaemba ni mkurugenzi katika idara ya watoto kaunti hiyo ya Narok.
Siku ya leo tumekuwa na kikao assembly ya watoto inaitwa Narok County Children Assembly, na katika kikao tumeweza kufanyia hapa kwa formal and official chambers ya County Assembly ya Narok. Sisi mjadala wetu ilikuwa jinsi ambavyo tunaweza watoto walikuwa wanajadili jinsi ambavyo wazazi na serikali wanaweza wakahakikisha ya kwamba hakuna mtoto yeyote anayebaki baada ya class 8, anayebaki nyumbani, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto anapata nafasi ya kuenda form 1. Hiyo ndio inaitwa 100% transition in Narok, kwa sababu research inaonyesha ya kwamba watoto wetu wengi huwa wakibaki nyumbani, na watoto wametoa mapendekezo hasa jinsi ambavyo serikali inaweza ikafanya, serikali kujenga mashule mingi hasa zile za day school, alafu pia kuboresha mambo ya bursary, na hiyo bursary iweze kuangazia sana watoto mayatima na watoto ambao wanatoka kwa family ambazo hazijiwezi, na pia kuangalia jinsi ambavyo serikali inaweza ikatoa hizi levies, pesa ambayo shule zinaitisha kama za kununua swimming suits, za kununua hockey sticks, za kununua mambo ya jembes, slashers. Hizo saa zingine zinakuwa mzigo kwa wazazi, na watoto wamesema kama hizo zingekuwa zinatolewa kwa sababu zinaleta mzigo, ingekuwa vizuri sana ili Wakati wa admission shule sikuwe tu zinashughulikia mambo ya school fees na mambo ya pesa yenye inahusika na masomo ya mtoto. Hizi vitu zingine kama sitakuja sikuja baadaye. Na tumefurahia sana jinsi ambavyo watoto wetu wasichana wameweza kufanya vizuri katika mjadala yao, na hata tunafurahia jinsi ambavyo watoto walifanya uchaguzi na kila constituency ya Narok iliweza kuwakilishwa. Tulikuwa na watoto 30 kuwakilisha ward zote 30 ya Narok County. Pia tulikuwa na watoto ambao ni wa special needs, na sisi tunashukuru wale sponsors wetu na hata wazazi, na tunashukuru hata county assembly kutukubali, kutupea nafasi kukuja kukua hapa. Kazi yenye tutafanya kuanzia hapa sasa ni kueneza uongozi ya watoto mashinani. Hiyo tutafanya kama secretariat na kama department, tutaeneza uongozi ya watoto mashinani ili next time wakirudi sasa watakuwa more confident and more knowledgeable kwa mambo yenye wanachati.
I come from Narok East, representing Suswa World, and coming to this Narok East Assembly is a very good thing being here. And now I have knew how to the assembly is conducted, and even if now I go back to the village, I'll be able to urge my fellow students so that they can have an attitude towards education, because in the next years coming, we shall be the MCAs and the governors of this county. So now we know how the assembly is conducted.
Na tukisonga mbele ni kwamba safari ya mwisho ya rais mstaafu Emilio Mwai Kibaki imeanza hii leo. Safari hiyo ilianzia katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee ambapo mwili wake ulisafirishwa hadi bungeni, kutoka bunge ukapelekwa hadi uga wa Nyayo. Ikumbukwe rais mstaafu Mwai Kibaki alipata kiti cha urais mwaka wa 2022 akiongoza kwa mihula miwili mfululizo. Akastaafu mwaka wa 2012. Ameiaga dunia miaka miwili na miezi miwili baada ya rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi kuiaga dunia. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo niruhusu nipate kopo la maji, nikirejea narejea na habari mingi kemkem. Karibu tena. Wafanyibiashara katika eneo la Kathwana katika kaunti ya Tharaka Nithi wameandaa mgomo kulalamikia kuhusu kubadilishwa ofisi za kaunti kutoka eneo hilo la Kathwana hadi Chuka mjini. Hii hapa habari hiyo.
Sasa tumekuja hapa kama wanabiashara na wakaaji wa mji wa Kathwana, na tunakuja kuzungumzia mateta yetu kama wanabiashara ya kwamba ofisi za county ya County Government of Tharaka Nithi zimehamishwa kutoka Kathwana. Hiyo ni kusema hata saa hii tunavyozungumza hakuna ofisi ya gavana inayofanya kazi Kathwana. Nataka kuwaambia ya kwamba hata ofisi ya deputy governor iliondolewa. Nataka kuwaambia Ofisi ya Chief of Staff pia ilihama. Ofisi ya County Secretary ambaye ndiyo mwandishi mkuu wa Tharaka Nithi County ilihamishwa. Ofisi ya Finance na Planning ana mipangilio pia ilihama. Ofisi ya Transport hapa hakuna hata gari ya county hata moja, hata mkizunguka hakuna hata gari moja ya county ya Tharaka Nithi iko hapa. Hapa nataka kuambia kuna kitu inaitwa emergency response. Kukiwa na moto, kukiwa na shinda ikitokea, hatuna ofisi inaweza shughulikia. Nataka kuambia watu ya Tharaka Nithi tumenyanyaswa, na ndio tumetoka ili tueleze watu ya kwamba sisi watu ya Tharaka Nithi tumefinyiliwa kabisa. Na Tharaka Nithi ambayo ni headquarter yetu Kathwana, hata zile street lights za kutoka town kwenda kwa gavana haziko, ni kama walizima, na kama wakuzima hawajalipa. Ile kitu inafanya tuandamane ni kuja kueleza watu ya Kathwana na Kenya mzima ya kwamba tunataka hii huduma za headquarters zirudi Kathwana. Ni kwa sababu wakati Kathwana ilipoletwa hapa, watu wa Tharaka Nithi wote the
Na mpenzi mtazamaji, furaha, mbwembwe na nderemo zimetanda katika kijiji cha Keplonik baada ya shule hiyo ya Keplonik kuibuka shule ya upili bora katika shule za kutwa, kiwango cha shule za kutwa. Shule hiyo imewapa wanafunzi ama wanafunzi kutoka shule hiyo wamefuzu na gredi ambayo ni ya kupendeza.
Anybody who joins us finds an environment of hard work and discipline and cooperation, and that is what has actually enabled us to post this performance. So we are very proud. We are able to send 268 out of 278 students directly to university.
Na mpenzi mtazamaji, tukielekea kimataifa ni kwamba rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesikitia mauaji ya raia wake kwa mashambulizi ambayo yanatekelezwa na taifa la Urusi.
Your courage and the courage of your people inspires us all. You're defending the right of Ukrainians to choose their own future. And in doing so, you're defending the values that form the pillars of all free democratic countries. Freedom, human rights, justice, truth, international order. These are the values you're risking your life for as you fight for Ukraine and Ukrainians. Beyond that, you're inspiring democracies and democratic leaders around the world to be more courageous, more united, and to fight harder for what we believe in. You remind us That friends are always stronger together. With allies and partners, we're imposing crippling sanctions to make sure Putin and his enablers in Russia and Belarus are held accountable. Today, in line with our European Union partners, I can announce that we have imposed severe sanctions on 15 new Russian officials, including government and military elites who are complicit in this illegal war. Le Canada.
Canada will continue to support Ukraine with military equipment as well as financial and humanitarian assistance. And we will be there to help rebuild once the aggressor is repelled.
In Canada, we like to root for the underdog. We believe that when a cause is just and right, it will always prevail, no matter the size of the opponent. This doesn't mean it'll be easy. Ukrainians are already paying incalculable human costs. This illegal and unnecessary war is a grave mistake, and Putin must stop it now. Le mépris.
Vladimir Putin's blatant disregard for human life is absolutely unacceptable. Canada continues to demand that Russia stop targeting civilians and end this unjustifiable war.
Ukrainians are standing up to authoritarianism. And as parliamentarians united in this house today, and all Canadians, we stand with you. As friends, you can count on our unwavering and steadfast support. And now, it is my great privilege to introduce to you all the President of Ukraine, our friend, Volodymyr Zelensky.
Thank you very much. Ladies and
Na kufikia hapo sasa tuingie katika safu ya michezo. Tunamkaribisha Dennis Liosi atueleze nini ambacho kimefanyika viwanjani.
Mwanatenisi Angela Okutoyi anatarajiwa kusafiri hadi Italia kwa ajili ya mazoezi ya kujitayarisha kwa mechi ya michuano ya tenisi duniani itakayofanyika Ufaransa. Okutoyi atakuwa kwa mazoezi kwa takriban wiki mbili. Taifa liliandaa mechi ya maonyesho hapo jana katika uwanja wa Karen County Club kwa matayarisho ya mechi hizo.
Well, my goal for myself is to reach the semis, and if I can go far, why not? And for French Open, my goal ever since is to do better than what I did in Australia. That means passing the third round, and if I can go farther than that, why not?
But for me, all I'm insisting is just give your best, give 100%, whatever the result will be. And then if we can get into quarters, semis, if we can even win the event, who knows? But all we need is 100% effort, good attitude on court. The rest will take care of themselves.
Kwingineko ni kwamba klabu ya basketball ya Ulinzi Warriors hapo jana ilijikakamua na kutoa ushindi wa pointi 57 dhidi ya 48 dhidi ya klabu ya KPA. Mchezaji Eric Mutoro wa Ulinzi Warriors aling'ara katika mechi hiyo kwa kuipa timu yake pointi 22 na Joseph Khaemba akizalisha pointi 7. Kutoka kwenye meza ya michezo, jina langu ni Dennis Liosi.
Na huo ndio mwisho wa habari za Pendo TV zikisomwa nami Laban Shikokoti na kutakia wakati mwema. Alamsiki.